Vala TV, zaidi ya habari.
Ujambo mtazamaji wa Vala TV, jina langu ni Teddy Tino na tumetembelea ofisi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kuzungumza naye masuala mbalimbali. Jambo kubwa pia tunafahamu ligi imemalizika, anatupa mtazamo wao, lakini pia tathmini na namna ambavyo wanajipanga kwa ajili ya kuanza msimu mpya. Mwenyekiti, habari za asubuhi?
Nzuri.
Kazi zinakwenda vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu, tupo sawa.
Jambo jema zaidi bwana mwenyekiti, tumeshuhudia ligi ama pazia ya ligi likiwa limefungwa rasmi kunako siku ya hapo jana.
Ndio.
Na msimu umemalizika, Simba mkiwa msimu wa pili mfululizo hamjapata chochote. Tukianza kwanza, unaweza kutupatia tathmini, umekuwa ni msimu wa namna gani kwenu?
Ndio. Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kushiriki mashindano yetu yote ambayo tulipata fursa ya kushiriki katika msimu huu wa mwaka wa 2022-2023. Tumeweza kufikia kwanza kwenye ligi ambayo ilikuwa ndio main, tumeshika nafasi ya pili tukizidiwa pointi 5 na yule ambaye amepata ubingwa. Kikubwa tu niseme kwamba ligi yetu tulipoianza mpaka tulipokuja kufikia, tumekumbana na changamoto kadhaa ambazo kiufundi zinaweza zikawa zimepelekea kutokuwa na nafasi nzuri. Kwanza tulipata tatizo la coach ambaye tulikuwa tumemwajiri kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi na ndiye ambaye alikwenda na timu kwenye pre-season kwa ajili ya maandalizi hayo. Mwezi mmoja baada ya kuingia naye mkataba alikatisha ule mkataba. Kwa hiyo ilibidi tuhangaike kwa haraka kuweza kutafuta coach mwingine. Tukampata kwa muda na tulidumu naye kwa muda wa miezi kadhaa, wakati ambapo tukiwa tunaangalia kupata kocha mwingine zaidi. Lakini changamoto nyingine ambayo ilijitokeza baada ya msimu ule uliopita kwisha, tulipata changamoto nyingine kwenye upande huo wa technical, kwa maana kwamba kocha wa makipa naye vile vile alipata ofa ya kuchukuliwa na timu ya Orlando ambayo yeye aliamini ingekuwa inamlipa zaidi, na sisi tulikuwa hatuna namna ya kumzuia kwa sababu mkataba ni jambo la hiari. Tuliridhia na tukapata kocha mwingine. Changamoto nyingine ni upande wa wachezaji, wengi walipata majeraha, na majeraha haya unaweza ukaona kama ni ya kawaida, lakini tunajaribu kupitia sasa baada ya ligi kuisha kuona kwamba je, kwa nini timu yetu ilikuwa inakabiliwa sana na majeraha. Lakini ukiangalia kwa haraka aina ya michezo ambayo tumekuwa tukichezewa na wachezaji wa timu pinzani dhidi yetu sio ya kiungwana, kwa sababu mpira ni mchezo wa kistaarabu, lakini uchezaji wao umepelekea kuumiza wachezaji wengi sana, na ndio maana unaweza kukuta kuna wachezaji wetu ambao ni wa kigeni ambao ni professional players, baada ya kufanyiwa matendo wengine wametumia hasira kwenye kureact kutokana na hayo, lakini tunajaribu kupima kwamba katika kila wiki ambayo tulikuwa tuna wastani wa mechi moja au mbili, Simba haijawahi kuwa na upungufu wa wachezaji watano ambao ni majeruhi, kitu ambacho sidhani kama wenzetu waandishi mnalifanyia kazi hilo. Ndiyo timu ambayo inaongoza kuwa na injuries wengi kuliko timu nyingine zote, na siwezi nikazungumzia sana masuala ya waamuzi, lakini kuna makosa mengine ambayo yalifanyika dhidi ya wachezaji wetu, hatua stahiki hazikuchukuliwa vile ilivyotakikana. Kwa hiyo tathmini ya mwenendo wa ligi inaweza ikawa ni hivyo kwamba tulikabiliwa na changamoto hizo za kiufundi, lakini na majeraha. Lingine ambalo ilikuwa na shida kidogo, zile adjustment za ratiba. Ni kweli kwamba kuna mambo ambayo huwa yanatokea na yanalazimisha ratiba kubadilishwa au kwenda kinyume na vile ambavyo tulitarajia. Kwa kuwa mamlaka ndizo zilizokuwa zimeamua, hatuna namna, lakini kwenye msimu unaofuata tutajipanga nao vizuri.
Ili tuhakikishe kwamba hatutoi nafasi ya uahirishwaji wa mechi katika dakika za mwisho au katikati ya ligi. Lingine ambalo naweza nikalizungumzia, kwenye mashindano ya kimataifa tumeishia kwenye hatua ya robo finali ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwetu, kwa sababu kimsingi katika mechi ya mwisho ambayo tuliicheza hapa Dar es Salaam dhidi ya Wydad ilionekana kwamba tulikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata goli zaidi ya 2 au 3, lakini sasa wakati mwingine mnaweza mkatengeneza nafasi nyingi, lakini kuconvert kuwa ni magoli, pengine kutokana na pressure wachezaji wana lose concentration au sababu nyinginezo ambazo hazielezeki kirahisi. Lakini niseme tu kwamba msimu wetu ulikwenda vizuri mpaka pale ambapo tulikuja kutolewa kwenye hatua ya robo finali na Wydad kwa hatua ya penalty kule Casablanca. Mashindano ya FA tulipata kucheza na Azam. Mazingira ya mchezo ule kila mmoja alishuhudia, hayakuwa rafiki sana, lakini hata hivyo tulipoteza kwa goli 2-1. Tunasema tu makosa ya kibinadamu wakati mwingine ndio yaliyopelekea sisi kupoteza huo mchezo, lakini niseme tu kwamba ni hali ya kawaida katika michezo kutokea vitu vya aina hiyo. Kubwa tu ni kwamba tunajiandaa kufanya marekebisho na kuongeza nguvu ya kile tulicho nacho.
Wanasema usajili ni kama mchezo wa kubahatisha, lakini bahati mbaya katika misimu hii ya hivi karibuni, hususan msimu uliopita, kwa upande wenu imekuwa si karata bora. Pengine mmejipangaje kuhakikisha sajili za msimu unaokuja ama za safari hii zinakuwa zenye ubora zaidi?
Kwanza niseme tu kwamba hakuna mtu yoyote ndani ya uongozi au kwenye kamati yoyote au technical bench ambaye anaweza akafanya usajili mbovu kwa makusudi. Tuna intend kuweka wachezaji ambao watakuwa na kiwango na uwezo wa kucheza na kwa kufuatilia background zao, kwa sababu mchezaji unapomsajili haiwi kuhusu wewe tu. Unachofanya ni kwamba mnaangalia background yake, performance yake ilivyokuwa huko. Sasa lipo tatizo ambalo linajitokeza. Mchezaji anaweza akaja hapa akashindwa ku acclimatize na mazingira yetu ya kiuchezaji, kwa maana kwamba mazingira labda ya vyakula, maisha anayoishi hapa yako kinyume na vile alivyotarajia. Hiyo pia inaweza kumpelekea mchezaji kuwa underperform. Lakini kikubwa tu ni kwamba tunaweza tukawa tuna malalamiko dhidi ya timu yetu, lakini timu hiyo ambayo tunailalamikia ndio hiyo hiyo ambayo imekwenda mpaka quarter final kwenye Club African Championship, ambayo ni timu 8 tu kutoka Afrika ambazo ziliweza kufikia ngazi hiyo kama tunavyoelewa. Lakini zaidi ya hapo, timu hii imeshika nafasi ya pili kwenye ligi. Timu hiyo imecheza nusu finali ya FA. Ni matarajio ya washabiki na wapenzi wa Simba kwamba timu hii zingeweza kufanya vizuri zaidi ya hapo, kwa maana ya kuchukua vikombe au kupata ushindi. Lakini hatua hizo iliyofika, huwezi ukawa na timu mbovu ambayo inafikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeangalia na tumesikiliza maoni pia ya mashabiki wetu kwamba tufanye marekebisho. Benchi la ufundi linafanya kazi, tufanye marekebisho, lakini hakuna uzembe uliofanyika. Na mara nyingine zinakuja lugha za kuuzi, kwa maana kwamba wanafanya makusudi ya wasajili wachezaji wa maana. Mimi kiongozi ambaye nawakilisha wenzangu kuongoza timu, jambo kubwa na la msingi la kuzingatia, timu ifanye vizuri. Kwa sababu isipofanya vizuri, sio mimi tu ambaye nakuwa sina furaha, hata wale ambao tunawaongoza au ambao wanatuunga mkono nao pia wanakuwa hawana furaha. Sasa kwa nini ufanye jambo ambalo linakukosesha furaha wewe mwenyewe?
Kwa mara nyingine tena, wanasimba wamekuamini na kupa kijiti hiki cha kuendelea kuongoza. Wakati wa kampeni uliahidi kwamba moja ya vitu ambavyo ulivizungumza ni kwamba utamfunga mtani, lakini pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Umefanikiwa kwenye kumfunga mtani, deni limebaki kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wengi wanazungumza ni lini tena Simba watarudi kwenye ile furaha yao?
Kwa bahati nzuri au mbaya, hilo jambo limekuwa ni jambo lililochukua sana vichwa vya habari. Mimi sijawahi kusema kwamba ahadi yangu ya kuchaguliwa tena au kuchaguliwa katika Simba ni kumfunga Yanga peke yake. Mimi naongoza klabu ambayo inatakiwa ipate mafanikio kwa kushinda mechi zote ambazo zinashiriki, ikiwemo hiyo ya Yanga. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tumefikia mafanikio kwa kumfunga Yanga peke yake. Kumfunga Yanga ni jambo zuri na ni kwetu sisi ni fahari, lakini kupata ushindi katika mashindano tunayoshiriki ndio jambo kubwa na la msingi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatukuweza kufanikiwa kupata mataji au kuweza kufikia hatua za mbele zaidi, lakini tumefanikiwa kimsingi katika hatua ya ushiriki wetu ulikuwa ni mzuri, ila tunataka uboreke uwe mzuri zaidi.
Tunafahamu ubora wa Aishi Manula pamoja na Beno Kakolanya, makipa wenu hawa namba moja pamoja na namba mbili, lakini baada ya Aishi Manula kupata majeraha tumeona mlimwamini zaidi kipa namba 3 Ali Salum, hususani hata kwenye mechi kubwa zaidi, mfano mechi ile ya robo finali ya Wydad Casablanca. Unadhani kwa nini mlimwamini Ali Salum goalkeeper namba 3 alafu goalkeeper namba 2 akawa anakaa benchi?
Zipo sababu za ndani ambazo zilitupelekea kuchukua uamuzi huo na hazitokani na sisi pekee, zinatokana na benchi la ufundi. Mara zote huwa hatuwapi maelekezo ya nini cha kufanya, wao wenyewe ndio wanaamua nani wampange katika mechi ipi, kwa sababu mimi nitakapokuwa nawapangia watu wa benchi la ufundi, mpangeni huyu msimpange huyu, siku ambayo timu itafanya vibaya, mimi nitakuwa siwezi kuwawajibisha wao. Maana yake kwamba kocha ukimwambia katika list ya leo panga huyu na huyu, alafu akipoteza ile mechi si asema mwenyekiti ndio aliniambia mimi nipange. Kwa hiyo sasa hapo mimi ndo nitawajibika zaidi kulikoni yule ambaye tumempa kazi hiyo ya technical. Kwa hiyo niseme tu kwamba zilikuwepo sababu ambazo wao wenyewe watu wa benchi la ufundi waliona kwamba wamwamini zaidi Ali Salim kulikoni Beno. Na ni kwamba tunatakiwa tufahamu tu kwamba Ali Salim sio goalkeeper mbaya licha ya kuwa yuko kwenye namba 3 kwa sababu ya umri wake na experience yake. Ni mtu ambaye ametoka kwenye timu ya taifa ya vijana, kwa hiyo ana experience kubwa na exposure. Anatakiwa tu aongezee vitu fulani fulani ambavyo vitamfanya yeye aweze kuwa kipa wa ushindani.
Mmemwamini Robertinho na wengi wanaamini bado mpo naye mpaka msimu ambao unafuata. Vipi kuhusiana na Juma Mgunda? Taarifa nyingi zinazozunguka zinasema kwamba huenda akaondoka ndani ya klabu ya Simba. Hebu zungumza juu ya hili.
Mgunda ana mkataba na klabu ya Simba akiwa kama coach, na Robertinho pia anao mkataba. Kwa sasa wote wana hali moja kwamba ni waajiriwa katika klabu ya Simba. Taarifa ambazo zinatolewa huko ni za watu ambao wanazizalisha kwa faida yao wao wenyewe, lakini taarifa zetu sisi tutakapokuwa tayari kuhusiana na coach, mchezaji au mtu yoyote aliyokuwepo ndani ya Simba, tutatoa taarifa rasmi, na ninaamini kabisa hilo ndio jambo kubwa na la msingi na ndio linalotakiwa kufanya. Haya mambo ya kufanya fabrications ya taarifa mara labda inaweza ikawa, kwa kweli inatupa shida sisi viongozi, kwa maana kwamba unatakiwa utoe maelezo au utoe ufafanuzi wa jambo ambalo hata ulifahamu. Mtu anaweza akakupigia simu au akakuandikia message kupitia vyombo vya habari pia. Tena yuko live anakuambia bwana, sisi tuna taarifa kuhusu Robertinho. Taarifa gani? Robertinho anatakiwa na timu labda ya St George's. Sasa hiyo taarifa wewe umeipata kutoka kwangu au unajua wenzetu wa media nyinyi mnafahamu. Inapotokea taarifa yoyote unatakiwa uende kwenye chanzo. Sasa mimi sio chanzo, kwa nini unani implicate katika kujibia kitu ambacho wewe mwenyewe ndio unajua chanzo? Kwa hiyo ni mambo ambayo technically yanatusumbua, na hizi social media siku hizi mtu anaweza akaamua akabuni akafanya kitu chochote anachokitaka yeye, na hapo ndio tunapokuwa kwenye shida.
Tukirejea kwa magolikipa, tunafahamu Aishi Manula amefanyiwa upasuaji na taarifa mlitoa atakaa nje miezi 4. Vipi kuhusiana na replacement yake? Mmeanza mchakato, na pia vipi kuhusiana na Beno Kakolanya?
Kwa sasa siwezi kuzungumzia replacement ya kipa au mchezaji yoyote kwa sababu tunapokea taarifa hiyo ya Benchi la ufundi ndani ya wiki hii, na baada ya kuipokea na mapendekezo yao ndio tutatoa taarifa sasa nani na nani ambaye tumemchukua kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Lakini marekebisho na mambo mengi tutafanya kuhusiana na timu.
Najua mpaka sasa hivi mmeshafikiria aina ya wachezaji ambao mnaweza mkawasajili. Pengine unaweza kututajia hata kwa idadi tu, mnaweza mkasajili wachezaji wangapi hata wa kigeni?
Idadi ya wachezaji ambao watasajiliwa haitopungua 5 na hawatozidi 10 pengine. Labda pengine hiyo ripoti kwa kuwa bado sijaiona siwezi kuisemea sana, lakini inaweza ikawa si chini ya 5 lakini haitozidi 10. Na kwa maana yake kwamba kuna wachezaji ambao mikataba yao imeisha, hatutoiongeza. Lakini pia tumepata request ya wachezaji wengi ambao wametakiwa, na kuna timu ambazo tumekuwa na mashirikiano nazo wameomba kuwatumia wachezaji hao zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tutafanya tathmini kulingana na taarifa tuliyopokea kutoka kwenye benchi la ufundi ili wachezaji hao waweze kupata. Na mara nyingine wachezaji nao wanakuwa wanapata ofa kubwa zaidi. Kwa mfano kama sisi tunamlipa milioni 1, akipata milioni 3 au milioni 4 kwenye timu nyingine, huwezi kumzuia mchezaji, inakuwa sio haki. Kwa maana hata mimi ikiwa kwenye eneo la kipato zaidi, huwezi kunizuia kwenda.
Safari hii mnaweza mkafanya biashara ya mchezaji?
Itategemea, kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni sawa sawa na vile ambavyo unataka kuvuka mto mpaka ufikie ndio unavuka.
Timu mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo imeulizia huduma ya mchezaji wenu yoyote?
Wachezaji wetu wote sisi wanahitajika kwenye timu tofauti. Sasa tunapima lipi ambalo lina maslahi makubwa zaidi kwetu.
Kwa muda kama miezi mitatu hivi tumeshuhudia sakata la mchezaji Faisal Salum. Na katika sakata hilo kuna nyakati tulisikia Simba pia mlikuwa mnamhitaji mchezaji huyu, lakini bahati mbaya ameweza kuchukuliwa na Azam FC. Vipi nyie mlishindwa kumchukua fedha ama kuna mambo mengine yaliingiliana?
Unajua mambo hayo wakati mwingine kuyajibia ni ngumu kwa sababu ni aina fulani ya siasa ambayo mimi huwa siipendi sana. Lakini niseme tu kwamba yeye ni mchezaji mzuri na aliona kwamba hawezi kuendelea kuichezea timu iliyokuwa amesajiliwa nayo. Amefuata taratibu, lakini pia yamekuja maelekezo ya ngazi za juu na waliojitokeza kuhitaji huduma yake ni Azam. Kwa hiyo tunawapongeza wao kwa kumpata mchezaji huo, lakini pia hawa ambao walikuwa wanamng'ang'ania basi wamepata somo la kujifunza, kwa maana kwamba sisi mara nyingi tumekuwa tukiwatoa wachezaji wakihitajika, sio kwa hiari yetu, lakini mazingira yanatupelekea na mchezo ndio unavyotaka, kwa maana kwamba inapotokea mchezaji amehitajiwa na hawe mwenyewe hana, unajua lazima mtu awe na maridhio ya kuwepo katika eneo fulani. Kwa hiyo kama hakuridhia, tujenge utamaduni wa kuwapa nafasi watu kwenda kuperform katika maeneo ambayo wao wenyewe wanaona wanayopenda.
Na nyie kama Simba, kipaumbele chenu kwa wachezaji ni kipi?
Sijaelewa vizuri maana ya kipaumbele. Ni kwamba sisi
Linapokuja tukio la namna hii,
tutapima kama mchezaji anaona huko anakokwenda na maslahi zaidi, na sisi tutaona kwamba hatutopoteza haki zetu, tutamruhusu tu. Tumeshafanya hivyo kwa wachezaji wengi.
Tukienda katika upande wa kimataifa, katika mara nyingine tena msimu huu mmemaliza ama mmeishia katika hatua ya robo fainali, na hata ukisikiliza wachezaji na hata ukitazama kikosi kinaonekana ni kikosi ambacho kinaweza kikafika hatua hiyo, na wengi wanajiuliza kwa nini mnashindwa kusonga mbele. Ukitazama Young Africans wao wamekuja safari hii wameenda mpaka wamefika fainali. Wengi wanajiuliza kwa nini mnashindwa kuvuka kwenda mbele, kuna ugumu gani hapo?
Unajua swali hilo kama nilikuwa nimeshalijibu awali kwamba timu yetu imeweza kufikia hatua ya robo finali kwenye Club African Championship. Wenzetu hao ninavyosikia wamefika kwenye Confederation. Lakini angalia performance rate. Unajua mpira unajengwa na vitu vikubwa vitatu. Kwanza unajengwa na takwimu, lakini pia unaangalia history, lakini pia na events. Sisi tumekutana na nani? Sisi tumekutana na vilabu ambavyo ni mabingwa katika nchi zao. Wenzetu hao ambao mnawasifia wamefika fainali. Hamna timu yoyote ambayo wamecheza nayo wao ilikuwa inaongoza ligi yao au iko mbele.
Timu ambazo wamecheza nazo wao ni zile ambazo zimeshuka daraja, zingine zimeshika nafasi ya 10, zingine zinashika nafasi ya 13, zingine nafasi ya 12. Sio timu ambazo zilikuwa ni mabingwa katika nchi zao. Kwa hiyo inategemea, ndio amefanya vizuri, lakini amekutana na nani?
Sawa. Tukitoka katika upande huo wa kimataifa turudi kidogo wakati ule wa uchaguzi. Kulikuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa, unakuta kuna baadhi ambao walijigawa upande wako, wengine wakawa upande wa wagombea wengine. Mara baada ya uchaguzi shughuli zinaendelea. Pengine utuambie ule umoja, sasa hivi kuna umoja ambao kipindi cha uchaguzi mligawanyika?
Swala la uchaguzi watu kugawanyika ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hamwezi mkawa watu hata mkiwa zaidi ya mmoja tu tayari kutakuwa na mgawanyiko, kila mmoja atakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo siwezi kuwa ni kiongozi ambaye nategemea kwamba ukifika uchaguzi watu wote waniunge mkono. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa na mtazamo wake, huyu alimuona huyu anafaa zaidi na huyu alimuona huyu anafaa zaidi. Kwa hiyo wale walioniona mimi nafaa zaidi ndio walikuwa wengi na ndio nimeshinda uchaguzi. Hayo maneno ni maneno tu ya mtu ambaye labda ameshindwa, anaweza akasema kwamba akaitafutia sababu. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba uchaguzi umekwisha. Wito wangu, na nilitoa kauli hiyo kwenye uchaguzi ule na baadaye, na hata niliyegombea naye alitoa kauli sawa na ya kwangu kwamba turudi tuwe wamoja, tuendelee kujenga timu yetu. Hayo watu ambao wanaendelea na kuzungumza au kupinga au kufanya nini, sasa hiyo inabidi yule ambaye unamuona anapinga unampima pia na hali alionayo au na uwezo wake wa kufikiri. Mchaguzi ukishaisha, tunafungua ukurasa mwingine wa kuendelea na yale yanayotuhusu.
Vipi kuhusiana na Manzoki? Tulimuona wakati wa uchaguzi, pengine msimu unaofuata anaweza akatua Msimbazi?
Swala hili la Manzoki limekuwa kama ni ajenda fulani, kwa maana kwamba watu wengine labda wanaona kwamba Manzoki alikuja kwa ajili ya kuwa blind wao wasione chochote waweze kushabikia nani. Manzoki alikuja kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ambayo yeye mwenyewe katika mkutano ule alieleza kwamba ilitokea kwamba wakati wa uchaguzi ule yeye yuko Dar es Salaam. Na huwa anakuja mara nyingi Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zake binafsi. Kwa hiyo ulipotokea uchaguzi akasema ngoja nije na mimi nije kushiriki kama mgeni mwaliko. Na tumewaalika watu wengi, hakuwa yeye tu. Kwa hiyo uchaguzi ule ulikuja watu wengi sana kinyume na yeye, na wala sio wanachama wa Simba au sio wapenzi wa Simba, lakini walihudhuria kama walivyoalikwa waliohudhuria wengine. Kama mnavyoona pale walikuwepo watu wa Al Hilal, timu nzima ilikuwa pale. Mbona watu hawahoji kuhusiana na wao? Lakini zaidi ya hapo, yeye mwenyewe akasema kwamba mimi nilikuwa na nia ya kuja Simba, lakini viongozi wa timu waliokuwa nayo mwanzo walimletea shida katikati. Kwa hiyo alipata mkataba mwingine wa muda ambao aliona bora umalize kule, akimaliza ule mkataba basi atakuja Simba kama alivyokuwa ameahidi. Na sisi tumempa nafasi muda wote atakaotamani kuja kucheza, na kocha akimuhitaji sisi tutampokea na atakuja atacheza.
Vipi kuhusiana na Miquissone?
Miquissone mkataba wake kule bado upo, na ikitokea kwamba tumeweza kuafikiana na wenzetu wa Al Ahly kuhusiana na mkataba wake, sawa, atarudi. Lakini ni mchezaji ambaye bado anaipenda Simba na wana Simba wenyewe bado wanampenda, lakini mazingira aliyokuwa yamejitokeza ilikuwa ni vigumu kuweza kumzuia mchezaji. Ni ngumu sana ilikuwa, kwa sababu mshahara ambao wao walikuwa wamemwahidi kumlipa au walikuwa wanamlipa ni mara 6 ya mshahara tuliokuwa tunamlipa sisi, kitu ambacho tusingeweza kuafford.
Sawa, pengine una chochote cha kuwaambia wana Simba?
Tuendelee kushirikiana, tumemaliza msimu, tuwe wamoja, tujenge timu yetu kwa kushirikiana. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo tutaweza kufanikiwa na kufanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja.
Mwenyekiti, nikushukuru sana katika hili, lakini tuhamie katika upande wa Mambo ya siasa huku ambako tunafahamu wiki hii kuna mjadala mkubwa ambao umezuka juu ya bandari ambako ni kuna mkataba ambao serikali unatarajiwa kusaini na kampuni ya DP World kutokea kule nchini Dubai. Wengi wanazungumza na ni mkataba ambao unakwenda kuhusisha moja kwa moja uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam, na wengi wamekuwa wakipinga ujio wa mkataba huu. Wewe kama mdau Mtanzania, pengine una maoni gani juu ya mkataba huu?
Mimi nashukuru kwanza kwa kuweza kulimention hilo, kwa sababu unajua hiyo ndio wanasema lile talk of the town, kwa maana kwamba ikiwa jambo linazungumzwa katika mji na ninyi mkipretend kama mlijui inaweza ikawa ni makosa. Kuna hatua ambazo binafsi zinanistaajabisha. Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo mtu anaweza akachambua, akapinga, akakosoa kitu ambacho hana ujuzi wala utaalamu nacho. Sasa kimsingi nilichokiona mimi ndani ya bunge ni kwamba wao wanakwenda kujadili mkataba wa maridhiano baina ya Tanzania na serikali ya Imarati katika mashirikiano. Sasa mashirikiano itakuwa ni mambo mengi ambayo yatakuwa ndani yake, na nadhani huu ni utaratibu wa kawaida, kwa maana kwamba kukiwa na jambo lolote ni lazima liende lipitishwe na liidhinishwe na bunge. Huu ndio utaratibu wa kawaida. Sasa ukienda mbele zaidi, watu wamejadili mkataba ambao serikali imekubaliana kuingia na upande wa wawekezaji kama walivyosema wao DP World. Mimi sioni shida yoyote. Wanaosema kwamba tuunge mkono mkataba usainiwe wanatoa sababu, lakini wanaosema kwamba tuungane tuupinge mkataba hawatoi sababu. Sababu ambazo wanajaribu kusema kwamba hii kampuni ilifanya vibaya katika baadhi ya nchi ambazo imeingia mikataba. Sasa je, huu mkataba wa nchini kwetu tumeupitia? Na tunatoaje nafasi, kwa maana kwamba mnajuaje wataalamu wetu ambao wataenda kupitia huo mkataba watapitisha vifungu kama vile ambavyo vilikuwa vibaya kwa nchi nyingine? Sasa mimi nasema tu kwamba tuwape fursa wataalamu wafanye kazi, kwa sababu katika uwekezaji kuna njia nyingi za kutumia katika uwekezaji. La kwanza, watu lazima waelewe, kutasaidia sana kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa maana kwamba sekta nyingine mtambuka zitaweza kunufaika. Reli itafanya kazi vizuri, transportation itafanya kazi vizuri, makampuni yote ambayo yanaleta meli zao hapa yananunua maji hapa, DAWASA watauza maji na viwanda vyetu vinavyozalisha maji mengine ya kunywa vitafanya kazi, vyakula vitauzwa katika meli na huduma zingine, lakini pia umeme, kwa sababu bandari ndio eneo ambalo umeme unakuwa consumed zaidi kuliko ni katika eneo jingine lolote. Kwa hiyo niseme tu kwamba turuhusu mfumo huu ambao utasaidia kukuza bandari yetu na itaongeza kasi ya ufanyikaji kazi. Shughuli za bandari mara zote zinatakiwa zifanyike ili kuchangia ukuaji wa huduma ndani ya nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba maoni yangu mimi ni haya.
Wengine wanazungumza juu ya vipengele ambavyo vipo katika mkataba huo wakisema kwamba ni vipengele ambavyo vina inyima Tanzania uhuru wa kujitoa, kujiondoa ama kusitisha mkataba pengine endapo wawekezaji wale wasipotimiza yale matakwa ya kimkataba. Kwa hiyo wengi wanaamini ni kama kwenda kuuzwa, lakini pia kipengele ambacho hakijazungumza muda wa mkataba huu ni miezi, ni miaka mingapi.
Hao wanaozungumza wameuona huo mkataba? Sidhani kama wameuona. Kwa nini wanahukumu kitu ambacho hakijatokea? Hatua iliyokuwepo sasa hivi ni bunge kuulizia kwamba tuwe na mkataba wa kimashirikiano baina ya Tanzania na Imarati. Baada ya hapo, kama watakuja sasa kwa ajili ya uwekezaji, ndio tutaangalia vipengele hivyo vya masharti hayo ya mkataba. Hakuna mkataba usiokuwa na ukomo. Na mara nyingine mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni very funny. Kuna visiwa viwili au vitatu naweza nikavichukulia mfano. Hong Kong, Macau na Singapore. Miaka hiyo ya 1900 mwanzoni waliingia mikataba. China waliingia mkataba na Uingereza kwa kisiwa cha Hong Kong na Macau upande wa Ureno waliingia mkataba nao, miaka 100 imekwisha.
Kwa hata sisi wenyewe miaka 100 tunaweza tukasubiri
Hata ikiwepo 100 au hata miaka 1000, kwa sababu sio lazima mimi nishuhudie mkataba ule ukiwa umeisha, sio lazima. Na watu wengi wanapoangalia miaka 100 anajiangalia mimi nitakuwa hai wakati huo. Sisi tunachoangalia ni vizazi. Uwekezaji wa bandari ya Mwambani Tanga, uwekezaji wa bandari ya Bagamoyo umeanza mipango yake kuzungumzwa tangu mwaka 2000, mwaka 95 hadi mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Mwaka 95 mpaka leo ni miaka mingapi? 1995 mpaka leo
umri wa mtu huo.
Tunazungumzia miaka 28. Kama bandari zile zingekuwa zimejengwa kwa matakwa ya wale mabwana kwamba wataendesha zile bandari kwa muda wa miaka 50, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia miaka 22 na bandari tungeendelea kuwa nayo. Na kuwepo kwa bandari zile bado kungeendelea kwamba serikali ingekuwa inakusanya kodi zake zote na tozo zote zingeendelea kukusanya. Tunang'ang'ania kusema kwamba tuendelee kuwa nazo, sawa, tunazo, zinatunufaisha nini? Miaka 50 is just a number, miaka 100 is just a number. Kikubwa tu ni kuangalia, je, huu uwekezaji wenu una thamani gani na kwa muda gani ambapo mnaweza mkapata kiwango cha fedha au mtaji mliowekeza. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini jambo la pili ambalo mimi nilitegemea sana wenzetu ambao ni wataalamu zaidi wangezungumzia zaidi kampuni hizi zinapokuja kuwekeza hapa kwetu zije kujisajili katika labda soko la mitaji ya hisa, ili Watanzania waweze kumiliki sehemu ya zile kampuni wapate mafanikio zaidi kama ilivyokuwa kwenye viwanda vingine. Kiwanda cha saruji waliuza share zao, watu wamenunua share katika viwanda vingine kama viwanda cha alafu, viwanda vya, siwezi kuzungumzia viwanda hivyo vinavyozalisha bidhaa zingine, lakini ninasema tu kwamba ziliuzwa hisa, watu wakanunua na wakawa ni sehemu ya umiliki wa zile viwanda. Kwa hayo makampuni pia yanaweza yakaja hapa na yakauza sehemu ya hisa zao, Watanzania wakamiliki. Sio miaka 100, hata miaka 1000 inawezekana, kwa sababu unaweza ukawa na kitu.
Inawezekana.
Kwa mfano leo hii tunapozungumza leo, mimi na wewe, sina hakika na umri wako, lakini kwa umri wangu mimi naona bandari ya Bagamoyo na Mwambani kama zingekuwa zimejengwa, bandari ya Kilwa ambayo ilikuwa ijengwe miaka 30 40 iliyopita, kwa mikataba ile mpaka leo singekuwa tumebakiza miaka 10 na bandari tungeendelea kuwa nazo. Sasa haya mambo ya kutiana hofu ni sawa sawa na mtu ambaye ana fikra ya kuzuia jambo ambalo yeye akipewa hana uwezo nalo, lakini mtu mwingine pia asifanye.
Ukitazama DP World tukimalizia, ni kampuni ambayo imeaminiwa katika nchi kama 10 hapa Afrika na inaendesha bandari takribani 50. Watanzania tunatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha hizi bandari, hii bandari yetu inatunufaisha?
Kama nilivyosema, manufaa ya bandari ni kuchochea uchumi. Ukienda kwenye transport economics, sehemu ya usafirishaji rahisi zaidi ya kwanza inaanza kwenye marine, alafu utaenda kwenye rail. Sasa kwa maana hiyo kwamba bandari inatakiwa iwe ndio lango la kukuza uchumi. Ukilima mbaazi, ukalima katani, ukalima korosho, ukalima sijui ufuta, utauhitaji ule ufuta uje kuingia kwenye bandari ili uweze kwenda kufika nje. Ukiagiza pembejeo, ukaagiza vifaa vya kilimo, nguo, sijui na nini na kadhalika, hata magari ambayo hatutengenezi hapa kwa wingi, yakifika ama yafikie kwenye bandari. Kwa hiyo bandari ndio mlango wa ukuzaji wa biashara. Tukiongeza efficiency na performance ya bandari zetu, ina maana tutakuza uchumi wetu kwa kuendesha biashara kirahisi zaidi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu kwamba tuhakikishe kwamba makampuni haya yanapokuja kwetu tuangalie vile vipengele ambavyo havitunufaishi na tuweke vipengele ambavyo vitatunufaisha zaidi ili kulinda maslahi na uhuru wa nchi yetu. Lakini leo hii pengine hata mimi haya ninayosema mtu mwingine atanituhumu, huyu naye amepewa hela, amenunuliwa. Kwa nini mimi nisiamini pia na wewe umepewa hela na umenunuliwa?
Hatuaminiani.
Ndio tutajenga mazingira haya ya kutokuaminiana, kwa sababu mimi ninayesema kwa upande huu utasema nimeongwa, na wewe unayesema kwa upande mwingine kwa nini usiwe umeongwa?
Sawa mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Mimi nawashukuru zaidi.
Mtazamaji, nikuambie tu kwamba haya yalikuwa ni mahojiano maalum na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, na tumezungumza naye masuala mengi kwelikweli, usajili, mipango yao na wakijitathmini wapi walifeli katika misimu hii miwili ambayo imepita, lakini pia akitoa maoni yake juu ya mjadala ule wa Bandari. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kuifuatilia Vala TV.
Vala TV, zaidi ya habari.